Amen. I said Genesis chapter number 22, verse number 7.
Nilisema Mwanzo 22 mstari wa 7.
Can you read it?
Biblia inasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
And Isaac said to his father Abraham, "My father." And he said, Here am I am, my son. He said, "Behold, fire and the wood. Behold, the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?" Amen.
Amen.
Amen. And Isaac said to his father Abraham, "My father." And he said, "Here am I, my son." He said, "Behold the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?" Abraham said, "God will provide for himself the lamb for the burnt offering, my son." So they went both of them together. Shall we pray?
Na tuombe.
Our Father who reigns in heaven and on the earth, we thank you.
Baba wetu unayetawala duniani na mbinguni, tunakushukuru.
You are the God of all season and all time.
Wewe ni Mungu wa majira yote na wakati wote.
You are the God of purposes and revelation.
Wewe ni Mungu wa makusudi na ufunuo.
You are the God of power and the anointing.
Wewe ni Mungu wa nguvu na upako.
And you are the God of sacrifices.
Na tena wewe ni Mungu wa dhabihu.
Receive all the praise and all the glory.
Pokea sifa zote na utukufu.
In Jesus' holy name we pray.
Kwa jina la Yesu takatifu tunaomba.
Somebody say amen.
Amen.
We thank God for the reading of the word.
Tunamshukuru Mungu kwa usomi wa neno.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about the word of God called a sacrifice.
Tunazungumzia neno la Mungu kuhusu dhabihu.
Amen.
Amen.
Last Sunday we were talking about sacrifice that releases power and anointing.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu dhabihu inayochochea nguvu na upako.
Sometimes it's good to teach, not to preach.
Wakati mwingine ni vizuri kufundisha na si kuhubiri.
I said that yesterday, last Sunday, I was speaking or communicating about sacrifices that release power and anointing.
Nimesema nilikuwa nazungumzia kuhusu dhabihu ambazo zinaachilia nguvu na upako.
And I say that I am just doing what? I am just laying the foundation.
Na nikasema kwamba ninaweka msingi tu.
Amen.
Amen.
Today we are beginning to lay stones or bricks upon the foundation that we laid last Sunday.
Leo hii tunaanza kuwekelea juu matofali au mawe juu ya msingi tuliouanzisha wiki jana.
And today we shall talk much about the sacrifice that is speak.
Leo hii tutazungumzia hasa dhabihu ambazo ni kubwa. Oh, dhabihu ambazo unena.
We are going to base on a sacrifice that speak.
Tunaenda kusisitiza katika dhabihu ambazo hunena.
Because there is power with the sacrifice that speak.
Maana kuna nguvu katika dhabihu zinazonena.
Voice of a sacrifice that speaks has power and Anointing.
Sauti ya dhabihu ambazo hunena zina nguvu na upako.
So as we are talking about a sacrifice, last Sunday I was talking about the tabernacle.
Tunapozungumzia kuhusu dhabihu zinazonena, wiki jana nilizungumzia kuhusu hekalu.
I brought to you last Sunday a picture of the kind of a tabernacle that we can mention.
Na wiki jana niliwapa picha kuhusu hekalu ambalo tunaweza kuitaja.
We portray the image of the altar or the altar of the artificial or physical altars on the earth, and I say it is a picture or a shadow of the heavenly tabernacle.
Tukapeana picha ya vile madhabahu inakaa katika dunia na tukasema ni kivuli cha vile madhabahu ama enzi ya Mungu inavyokaa.
Hallelujah. And I tell you that whatever that we are doing here on the earth,
Hallelujah. Na nikawaambia kwamba chochote tunachofanya hapa duniani
it is just but a shadow of whatever that is being done in heaven.
ni kivuli tu cha kile kitu ambacho kinatendeka kule mbinguni.
I brought to you a picture of a kind of a tabernacle, the outer court, the holy place, the holy of holies.
Nikawapa picha ya hema au hekalu, mahali pa nje, mahali patakatifu na mahali patakatifu pa patakatifu.
And also I brought the utensils of the vessels that are there in the holy of holy places.
Na nikawapa pia mfano wa vyombo ambavyo hukaa katika patakatifu pa patakatifu.
Hallelujah. And I believe that these things I have spoken here by and by, time and time, day and day, day after day.
Hallelujah. Na mambo haya na mimi nimeyazungumzia mara mingi zaidi, nimeyazungumzia kwa sana.
I tend to believe that as a father of the house,
Na kuja kuamini ya kwamba kama baba wa nyumba,
you are sons and daughters in the house,
ninyi mkiwa wana wa kike na kiume katika nyumba,
when I stand to mention about a tent or a tabernacle,
ninaposimama na kuzungumza kuhusu hema au hekalu,
there's nothing that you can tell me that you don't know.
hakuna kitu ambacho utaniambia kwamba haukijui.
Because I have spoken about the tabernacle, the tent and the altar many times here.
Maana nimezungumzia sana mambo ya hema na hekalu mara mingi mahali hapa.
So last Sunday, we talked about the sacrifice that releases power and anointing.
Kwa hivyo wiki jana tulizungumzia dhabihu ambazo huachilia nguvu na upako.
And as we know, the anointing, the origin of the anointing is Jehovah God by the Holy Spirit.
Na tunajua ya kwamba mwanzilishi wa upako ni Jehova kupitia kwa Roho Mtakatifu.
And the supernatural power, the origin is God Himself.
Na msingi wa nguvu za kiungu ni Mungu mwenyewe.
And if we talk about the Holy of Holies, a place where God Himself abides.
Kwa hivyo tunapozungumzia patakatifu pa patakatifu ni mahali ambapo Mungu hukaa.
And I told you that where the throne of God is, is where the presence of God is. And where the presence of God is, where God Himself is or dwells.
Na niliwaambia kwamba mahali kuna nguvu, mahali kuna enzi ya Mungu, hapo ndipo kuna upako wa Mungu na hapo ndipo Mungu hukaa.
And because of God is the author of the anointing and power, where He dwells is where the power and anointing flows from.
Na vile nilivyowaambia kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa nguvu na upako. Kwa hivyo mahali ambapo Mungu yupo, hapo ndipo kuna nguvu na upako.
So I want you to stay there, understanding that the anointing and the supernatural power flows from the altar upon the throne of the living God.
Nataka ukae ukijua ya kwamba nguvu au upako inatoka katika madhabahu ya Mungu ikiteremka chini kwa wengine.
And for you to possess this anointing and power,
Na ili ukaweze kupokea nguvu hii na upako,
I said you must begin looking or begin attracting the anointing from the outer court
ni lazima uanze kuvutia huo upako kutoka katika sehemu ya nje
to the holy place
mpaka patakatifu,
and to the Holy of Holies.
mpaka
And as much as you are moving from the outer court to the second court to the third court,
Na vile unavyozidi kusonga kuanzia sehemu ya nje patakatifu mpaka patakatifu pa patakatifu,
something that propelling or motivating you to attract the anointing is what you call a bull sacrifice or the blood sacrifice.
kile kitu ambacho kinakuchochea kuzidi kupokea huo upako ni kitu ambacho tunaita sadaka ya damu, dhabihu ya damu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
The burnt sacrifice.
Sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa.
The burnt sacrifice. Now let's look where we paused last Sunday.
Wacha tuone mahali tuliachia Jumapili iliyopita.
Amen. Let's begin from number 4, I believe is where we left from last Sunday.
Amen.
The Holy of Holies is the place of the anointing and power.
Patakatifu pa patakatifu ni mahali pa upako na nguvu.
The Holy of Holies
Patakatifu pa patakatifu
is a place where the anointing and power originated from.
ni mahali ambapo nguvu na upako ilianzia ama ilitokea.
Amen. Hallelujah.
Amen.
There we begin from.
Hapo ndipo tunaanzia.
And when we talk about the anointing, may you understand what anointing is and the power of anointing.
Tunapozungumzia upako, elewa upako na nini na nguvu za upako ni nini.
The anointing is very much important in the life of a believer.
Upako ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwaminio.
Power and authority, the supernatural power and authority is so important to us as believers.
Nguvu za kiungu na upako ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
If you are walking and carrying the anointing and power, you can shake up the demonic world and you can bring impact in your life.
Kama unatembea katika upako, unaweza tikisa ulimwengu wa giza na unaweza athiri maisha yako kiuzuri.
So as I am talking about anointing and power, make sure that you must acquire them all.
Kwa hivyo ninapozungumzia kuhusu nguvu na upako, hakikisha kwamba unastahili kuvipokea vyote
For you to turn things round,
ili wewe ukabadilishe vitu,
for you to bring an impact on the earth,
ili ukaathiri dunia,
for you to attract the earth,
ili ukaweze kuathiri dunia, ili ukaweze kuleta mabadiliko, ili ukageuze mambo, ili ukaamurishe vitu na vitendeke,
for you to bring a change. I say for you to transform things. I say for you to command things and happen. I say for you to perform signs, wonders, and miracles.
ili ukafanye miujiza, ishara na maajabu.
You must be a person that is full of anointing and authority and power of God.
Lazima uwe mtu ambaye umejaa upako, mamlaka na nguvu za Mungu,
And the anointing and power and authority of God will not come by food and omena.
na nguvu za upako na nguvu za Mungu haitakuja kwa chakula na omena,
Will not come by chips and fish.
haitakuja kwa chipsi na samaki,
Will not come by being dead at night after night in your blanket.
haitakuja kwa wewe kuwa usiku na mchana katika blanketi yako.
You will acquire the anointing from the altar.
Utapokea upako kutoka kwa madhabahu.
I say you will receive power by the altar.
Utapokea upako kutoka kwa madhabahu.
The Bible says, Jesus told the disciples, if you want to acquire power, you must wait in Jerusalem, in the upper room where the throne of God is.
Biblia inasema Yesu akaambia wanafunzi, ukitaka kupokea nguvu lazima usubiri katika Yerusalemu, katika chumba cha juu, mahali enzi ya Mungu ipo.
If you wait there, the anointing will flow, the power will flow, it will descend from above, and it will possess you, and you begin walking with power and anointing.
Ukisubiri pale, upako utashuka, nguvu itatiririka, itashuka kutoka mbinguni, utakupokata, utaanza kutembea kwa nguvu na upako.
That is why Jesus said, and now from there, begin preaching the gospel from Jerusalem, where you are, move to Judea, move to Samaria, all over the world.
Ndio sababu Yesu akasema, kuanzia pale anzeni kuhubiri Injili kuanzia Yerusalemu, mahali mlipo, nendeni Yudea, nendeni Samaria, katika dunia yote.
After you have done what?
Baada ya kufanya nini?
After you have acquired power and anointing.
Baada ya kupokea nguvu na upako.
Somebody say, I hear you.
Somebody said, I hear you. Am I helping you?
Nasaidia mtu.
Yes. We are talking about sacrifice that releases power, but today we shall talk much about the sacrifice that speaks.
Tunazungumzia kuhusu dhabihu ambayo inaachilia upako, lakini leo tutazungumzia sana dhabihu ambao hunena.
Without sacrifice, I said without sacrifice,
Nilisema kwamba bila dhabihu, bila kulipa,
without pain, without sacrifice, without pain, without shedding of blood, we cannot approach the Holy of Holies,
bila dhabihu, bila uchungu, bila kumwaga damu, hatuwezi kuingia patakatifu pa patakatifu,
where the presence of God and where the presence and power of God is.
mahali uwepo wa Mungu na mahali upako wa Mungu ulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
I said without sacrifice, without pain, without shedding of blood, we cannot approach the Holy of Holies of God, where the presence and presence power and the anointing of God is.
Ninasema bila dhabihu, bila uchungu, bila kumwaga damu, hatuwezi ingia katika patakatifu patakatifu, mahali ambapo kuna nguvu na upako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I'm being pushed to read this verse, but I'm not ready to read it now. But let's look at the book of John chapter number 3, verse number 3, the verse that we normally use to sing.
Wacha tusome kitabu cha Yohana 3:16, mahali ambapo tumezoea kuimbaimba.
We shall come there.
Tutarudi pale baadaye.
John chapter number 3.
Kitabu ni cha Yohana 3, ni mstari wa kawaida.
It is just a common verse. Hallelujah.
Haleluya.
Even this morning, maybe Sunday school has sung it.
Hata asubuhi ya leo huenda Sunday school wameimba.
Can you read it, my interpreter?
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes, what does it say? As we read that verse,
Tunaposoma mstari huu,
the aspect that we have read,
jambo ambalo tumelisoma, bila dhabihu, bila uchungu, bila kumwaga damu,
without sacrifice, without pain, without shedding of blood, you cannot approach or enrich into the Holy of Holies where the presence of God is.
hauwezi kuingia patakatifu pa patakatifu mahali kuna enzi.
Now here the Bible says, for God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life.
Hapa Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, yeyote aaminie kwake hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God, he loved his begotten Son.
Mungu alimpenda mwanawe wa pekee.
Besides of loving his begotten Son,
Kando na kumpenda mwanawe wa pekee,
he gave him.
alimpeana.
Hallelujah.
Haleluya.
He gave his only Son called Jesus.
Alimpeana mwanawe wa pekee anaitwa Yesu.
Why did God give his only begotten Son, Jesus?
Kwa nini Mungu alimpeana mwanawe wa pekee Yesu?
God loved the world more than his only begotten Son.
Mungu aliupenda ulimwengu kuliko mwanawe wa pekee.
His only Son.
Mwanawe wa pekee.
By the way, God had only Jesus
Kwa hata hivyo Mungu alikuwa na Yesu peke yake kama mwanaye.
as a son. As you can only have an only son.
Kama vile unaweza kuwa na mwanao wa pekee.
Amen.
Amen.
Only son.
Mwanao wa pekee.
And the Bible says that God loved the world than his only son.
Neno la Mungu linasema Mungu aliupenda ulimwengu kuliko mwanaye wa pekee,
Until he decided to give
mpaka akaamua sasa kupeana
his only son whom he loved
mwanaye wa pekee ambaye alimpenda,
in order to bring order on in the world.
ili akaweza kuleta mpangilio katika dunia.
He saw that the world, God saw that he loved the world than the son.
Mungu aliona kwamba aliupenda ulimwengu kuliko mwana.
And after that, he looked into the world
Baada ya Na kwa sababu dunia iko katika giza
and the world is perishing and is in the darkness,
na dunia inaangamia na iko katika giza,
there was nobody, there was nothing
hakukuwa na mtu yeyote, hakukuwa na chochote kando na Yesu
besides Jesus could bring the world into the light,
ambaye angeleta dunia katika nuru,
could deliver the world from perishing.
ambaye angeokomboa dunia katika kuangamia.
Now Jesus, again, God compared the world and the sun.
Kwa hivyo Mungu akalinganisha dunia na mwana,
But he saw the world so important than the sun.
na akaona kwamba akachukua ulimwengu kuwa muhimu kuliko mwanaye,
So that is why he decided,
na ndio sababu akaamua, haleluya, kudharau, kudharau, kumdunisha mwanaye wa pekee na kumuita kama si kitu na kumuita kama takataka,
hallelujah, to despise, to intimidate his only son and to call him as nothing, to call him as rubbish, according to the words of Apostle Paul,
kulingana na maneno ya Mtume Paulo mahali ambapo tulisoma wiki jana
where we read last Sunday that Paul counted everything like rubbish
kwamba Paulo alihesabu kila kitu kama ubatili na kama si kitu, ili kwamba akaweze kumpokea Yesu.
and like nothing in order to receive Jesus. That is what God, Apostle Paul was in fact he was doing what God had done.
Mtume Paulo alikuwa anafanya kile Mungu alifanya.
He was just imitating.
Hakukuwa alikuwa tu anatoa mfano.
He was imitating what God had done.
Alikuwa anarudia tu kile kitu ambacho Mungu alifanya.
That is why now God here, he, according to the Bible, he is telling us
Ndio maana sasa Mungu hapa kulingana na Biblia anatuambia sisi,
that he loved, in fact, but that is John, John is taking the word of Jesus or of God.
huyu ni Yohana anachukua maneno ya Mungu au Yesu.
He is coming to the church this morning
Anakuja kwa kanisa asubuhi ya leo na maneno haya.
with these words. I know now Apostle John is saying,
Mtume Yohana anasema,
I'm talking not about John the Baptizer.
simzungumzii Yohana Mbatizaji,
I'm talking about the John the Revelator.
ninamzungumzia Yohana wa Ufunuo,
John the an evangelist, John the Gospeler.
Yohana mwinjilisti ama Yohana wa Injili.
That is the man that I'm talking to.
Huyo ndiye mtu ninayemzungumzia.
Now he is taking the word of God.
Anapata neno la Mungu, anachukua maneno ya Mungu, anaachilia kwa kanisa, anaimwaga kwa kanisa,
He is taking the words of God and releasing to the church, spreading to the church, that the church may be able to understand
kanisa likaweze kuelewa kile Mungu alilifanya.
what God did. That's why he is telling us this morning
Ndio sababu anatuambia asubuhi hii,
that God loved the world
Mungu aliupenda ulimwengu
that his only son,
kuliko mwanao wa pekee,
to an extent of taking him
kwa kiwango cha kumchukua yeye kama dhabihu, ili kwamba kukomboa ulimwengu, ili kwamba akaokoe ulimwengu, ili kwamba kurejesha uzima katika dunia, ili kwamba akarejeshe Adamu ambaye alitoroka katika jangwa, akamrejeshe katika shamba la Edeni.
as a sacrifice in order to deliver the world, in order to save the world, in order to restore life to the world, in order to restore Adam, who ran in the wilderness, to restore him in the Garden of Eden. That is the word that this man is explaining to the church.
Hayo ndiyo maneno ambayo mtu huyu anaelezea kanisa.
The aspect that I have said, the aspect number 5
Baada ya vile jambo ambalo limesema la tano
that we have said, that without pain, okay, without a sacrifice, without pain, without shedding blood, you cannot approach the throne of God, which is in the Holy of Holies,
ambalo tumelisema, bila uchungu, bila dhabihu, bila uchungu, bila kumwaga damu, hauwezi ingia katika enzi ya Mungu ambayo iko katika patakatifu pa patakatifu, ambapo imejaa upako, ambapo imejaa nguvu, ambapo imejaa mamlaka.
that is full of anointing, full of authority, full of power. You cannot acquire them in the name of Jesus.
Hauwezi kuingia pale katika jina la Yesu.
Now, kanisa, look here.
Sasa kanisa, angalia hapa,
When the Bible says, God gave Jesus as, in fact, as a burnt
Biblia inasema Mungu alimtoa Yesu kama sadaka ya kuteketezwa, hata hivyo kama sadaka ya kuteketezwa.
As a burnt offering. In fact, Jesus was killed.
Hata hivyo Yesu aliuawa.
God gave him to be slaughtered as a sacrifice.
Mungu alimpeana akachinjwe kama dhabihu.
That is why when Jesus was on the cross, the mother was there at the bottom of the cross.
Ndio sababu Yesu alipokuwa msalabani, mama alikuwa pale chini ya ule msalaba,
His disciples, I believe, were there.
wanafunzi wake walikuwa pale, wachache walikuwa wametoroka.
In fact, few had ran away. Hallelujah. We shall come there also.
Haleluya, tutakuja pale pia.
Few had ran away.
Wachache walikuwa wametoroka.
Now the women and the mother, they were there weeping, look and crying.
Wakina mama na mama yake walikuwa pale wakilia na wanalia.
That's why Jesus looked unto them and he said, "Yeah, ma, you mamas, don't cry for me.
Yesu akawatazama akasema, nyinyi akina mama msilie kwa ajili yangu, mjililie ninyi wenyewe na watoto wenu.
Cry for yourself and your children." Why?
Kwa nini?
Jesus knew what he was doing.
Yesu alijua kile anafanya, lakini kwa mwanadamu,
But this human being did not know and understand
huyu mwanadamu hakuelewa na kujua kile ambacho Yesu alikuwa anatimiza, kile Yesu alikuwa anafanya.
what Jesus was accomplishing, what Jesus was doing. Hallelujah.
Haleluya!
That is why when Jesus said, "The time has come for my crucifixion, for my death, I am going to be killed.
Hiyo ndio sababu Yesu aliposema wakati umefika kwa ajili ya kusulubiwa kwangu, kwa ajili ya kifo changu, ninaenda kuanza, ninaenda kupeanwa, haleluya, kwa wenye dhambi, na wanaenda
I am going to be handed over." Hallelujah. To the sinners. And they are going to hang me on the cross.
kunisulubisha msalabani.
Apostle Peter turned unto Jesus and he said, "It cannot happen.
Mtume Petero akamgeukia Yesu na akasema, haiwezi tendeka, haitafanyika hivyo, haiwezi tendeka hivyo, na haitawahi tendeka hivyo.
It can't happen like that. It can't happen like that. And it will not happen like that." Jesus told Peter, "You are the devil.
Yesu akamwambia Petro, wewe ni shetani, wewe ni kizuizi changu.
You are my terminator. I say you are my terminator.
Ninasema wewe ni kizuizi changu, unanizuia nisifanikishe kile nilitumwa nikaweza kuifanikisha.
You are preventing me not to achieve what I was sent to accomplish." Somebody say, "I hear you."
Mtu aseme na kusikia.
Hallelujah.
Haleluya!
Now look here.
Angalia sasa, tazama.
Look here. Hallelujah.
Haleluya!
Let's read the Bible.
Wacha tusome Biblia.
Bible has said, hallelujah.
Biblia imesema, haleluya,
Where we have read,
mahali ambapo tumesoma,
is technician with the instruments. Are you hearing what I'm doing?
haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
The Bible says, "For God so loved the world."
Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu, haleluya,
Hallelujah. That he gave his only son.
akamtoa mwanaye wa pekee.
He gave his only son.
Alimtoa mwanaye wa pekee
That whoever believes in him
kwamba yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
should not perish, but have eternal life. When we talk about eternal life,
Tunapozungumzia uzima wa milele,
we are talking about the word of God.
tunazungumzia kuhusu neno la Mungu.
When we talk about eternal life, we are talking about Jesus himself.
Tunapozungumzia tunamzungumzia Yesu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya!
In the beginning there was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, hili neno lilikuwa na Mungu, na hili neno lilikuwa Mungu.
And the Word was with God. And the Word was God. In the beginning was the Word.
Mwanzo kulikuwa na neno,
And the Word was with God.
neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa ni Mungu.
And the Word was God. And hallelujah.
Haleluya!
Meaning the Word, that Word is life.
Kumaanisha kwamba hilo neno ni uzima, na hiyo uzima ni Yesu.
And that life is Jesus. He says he gave his only son, Jesus, that whoever believes in him may not perish, but have eternal life.
Anasema alipeana mwanawe wa pekee Yesu, kila mtu atakayemwaminia asipotee, bali awe na uzima wa milele.
If God does not give Jesus as a living sacrifice to die in order for the human being who deserves to die to be raised to the
Mungu apeani Yesu kama dhabihu iliyo hai kukufa, ili kwamba wanadamu ambao wanastahili kukufa
In order to the human being
ili kwamba mwanadamu
that deserves to die may receive life through the sacrifice called Jesus.
ambao wanastahili kukufa wakapokea uzima kupitia kwa dhabihu ambayo inaitwa Yesu.
Now Jesus comes to die in order for you and me who are dead,
Sasa Yesu anakuja kukufa ili kwamba ili wewe na mimi ambao tumekufa
he may raise us up.
akaweze kutufufua tena, akaweze kutufufua.
He may resurrect us. Hallelujah.
Haleluya!
Now this is, before he resurrects us,
Kabla hajatufufua
he must become a sacrifice.
lazima awe dhabihu kwanza.
Without a sacrifice, without a sacrifice, you cannot enter into the Holy of Holies.
Bila dhabihu, bila dhabihu hauwezi kuingia patakatifu pa patakatifu.
Without pain, you cannot enter into the Holy of Holies.
Bila uchungu hauwezi kuingia katika patakatifu pa patakatifu.
Now listen to me.
Nisikilize vizuri.
Jesus did not just walk
Yesu hakutembea tu na akakomboa wale ambao walikufa.
and deliver them who are dead. Jesus was not just been sent
Yesu hakushuka tu na kuja kuambia kanisa, kanisa nimekuja, sasa fufukeni, inuka na mwanze kutembea.
and come and told the church, now the church I have come. Now resurrect, raise up, and begin walking. No, it was a process.
Hapana, ilikuwa ni hatua.
The first process is to be taken captive.
Hatua ya kwanza ni kuchukuliwa mateka.
Hallelujah.
Haleluya!
To be taken captive.
Kuchukuliwa mateka.
And after being taken captive, to receive 40K minus one.
Baada ya kuchukuliwa mateka, kupokea
Hallelujah.
40,000.
Hallelujah. He was taken captive.
Alichukuliwa mateka.
After he had been taken captive, he was bound.
Baada ya kuchukuliwa mateka alifungwa.
Hallelujah, step one.
Hatua ya kwanza.
The second step, 40 stripes minus one.
Hatua ya pili, viboko 40 ukitoa moja.
Hallelujah. That is 39 strokes.
Haleluya! Hiyo ni viboko 39.
Now he began receiving pains in order to enter into the Holy of Holies.
Akaanza kusikia sasa machungu, ili akaingia patakatifu pa patakatifu.
Pains to enter into the Holy of Holies.
Machungu kuingia patakatifu pa patakatifu,
The spear in the ribs.
mkuki katika mapavu, machungu, machungu.
Pains. Pains. Without the pain, you cannot enter the Holy of Holies.
Bila machungu huwezi ingia patakatifu pa patakatifu.
Spear in the pain, in the ribs.
Mkuki katika mbavu, damu na maji.
The blood and water. That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
When Jesus took the spear, blood and water came out.
Yesu alipopokea mkuki, damu na maji ilitoka, iko pia na ishara yake.
It has its own symbolic. Hallelujah.
Haleluya!
After that,
Baada ya pale,
what we call that? The crown of the crown of thorns.
taji ya miiba,
The crown of thorns was placed upon his head.
taji ya miiba ikavikwa kichwani pake.
That is pain.
Hiyo ni uchungu.
If I can begin to explain about the crown of thorns.
Nikianza kueleza kuhusu taji ya miiba, haleluya,
Hallelujah. Thorns, when I speak about the thorns, if you can just step upon only one thorn,
ninapozungumzia kuhusu miiba, kama unaweza kanyaga tu miiba moja,
I said you cannot walk.
hauwezi kutembea, hauwezi kutembea.
You cannot afford to walk. Your leg will swell up in that extent that you cannot walk.
Mguu wako utafura kwa kiwango, huwezi kutembea.
Hallelujah. But now it is a ground full of thorns.
Haleluya! Lakini sasa ni taji ambayo imejaa miiba na imewekwa kwa kichwa,
And it is placed upon the head. Blood overflowed over the body.
damu ikatiririka katika mwili mzima, katika mwili wake mzima, kuanzia kwa kichwa.
All over his body. From the head. Pains. Without the pain, you cannot approach the throne of God.
Uchungu. Bila machungu huwezi kuingia katika enzi ya Mungu.
Without the pain, you cannot acquire the power.
Bila uchungu huwezi kupokea nguvu.
Without the pain, you cannot acquire the anointing.
Bila uchungu huwezi kupokea upako.
Without the pain, you cannot acquire authority.
Bila uchungu huwezi kupokea mamlaka.
And without the pain and without anointing, without authority, without the power, you cannot rebuke a demon.
Na hiyo upako, hiyo mamlaka, hiyo nguvu, hauwezi kemea pepo.
You cannot rebuke any power of darkness.
Hauwezi kemea nguvu
You The altar, where the throne of God is.
Ilitokea katika madhabahu mahali kuna enzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say, I hear you.
Mtu aseme na kusikia.
Somebody say, I hear you. Now listen. We are talking about the pains.
Sikiliza. Nazungumzia kuhusu machungu, machungu.
Pains. Hallelujah. That is what Jesus passed through.
Haleluya. Hayo ndiyo Yesu aliyapitia kukurudisha, kukurejesha,
To bring you back. To restore you. To restore you to life.
kukurejesha katika uzima.
After that, through pain you acquire the altar.
Baada ya pale, kupitia kwa machungu ukapokea madhabahu.
Through pain you enter into the Holy of Holies.
Kupitia kwa machungu uliingia patakatifu patakatifu.
Through pain the curtain must turn up.
Kupitia kwa machungu pazia lazima lipasuke.
It must turn up, turn up.
Lazima liraruke.
Without pain, pazia itasimama kukuangalia tu. Haitaweza kuraruka.
Amen.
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 Now, with the pain, pazia itararuka.
Katika machungu pazia itararuka.
Now the Bible says, and after those pains, Jesus was now nailed by the nails.
Sasa neno linasema baada ya hayo machungu, sasa baadaye Yesu akadungwa misumari.
You can imagine what kind of pain did this man pass through.
Unaweza fikiria aina ya machungu huyu mtu aliyapitia.
Pains with the inchi sita.
Alipigiwa msumari ya inchi 6.
Inchi sita in the hand.
Inchi 6 mkononi.
Inchi sita in the other hand.
Inchi 6 kwenye mkono mwingine.
Inchi sita on the legs.
Inchi 6 kwenye miguu.
Pains. Without the pains, you cannot acquire the anointing.
Machungu. Bila machungu huwezi pokea upako.
After that, he was lifted, raised to the cross.
Baada ya pale akainuliwa msalabani.
He was raised on the cross.
Aliinuliwa msalabani.
And on that cross, he was intimidated.
Na katika huo msalaba
He was despised.
alidunishwa, alidharauliwa,
He was painted on. He was painted on the cross.
akadungiliwa msalabani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. On the cross, many stupid and awkward words were thrown upon him.
Haleluya. Kule msalabani maneno ya upumbavu ya ujinga mabaya yalitupiwa kwake.
Those who are pains.
Hayo yalikuwa ni machungu.
Without the pain, you cannot acquire the anointed power.
Bila machungu huwezi pokea nguvu na upako.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
After pain, the Bible says, on the cross, while he was on the cross, people spoke awkward things.
Baada ya machungu, Biblia inasema kule msalabani, wakati alikuwa msalabani, watu walinena mambo maovu.
And all the thieves were there who were bound like him on both sides.
Hata pia wezi walikuwa walisulubiwa kama yeye kwa pande zote.
One of the thieves said,
Mwizi mmoja akasema, umekuwa ukisema, umekuwa ukijigamba kwamba unaweza kemea mapepo, kwamba unaweza inua wagonjwa, kwamba unaweza kufanya hayo yote.
you have been saying, you have been boasting that you can cast out demons, that you can raise the sick, that you can do all that. Now why can't you save yourself so that you may descend and save us also?
Kwa nini sasa usijiokoe ili ukaweze kushuka pia kutuokoa?
Hallelujah. That is pain, like my friend.
Haleluya. Hayo ni machungu rafiki.
Hallelujah.
Haleluya.
And now, after all that has happened, the Bible says, Jesus looked and he says, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Na sasa baada ya hayo kutendeka, Biblia inasema Yesu akaangalia na akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Hallelujah. And the Bible says, he was crying out to the Father, his Father,
Haleluya. Biblia inasema alikuwa analilia baba yake,
Baba, Baba, mbona waniacha?
Baba, Baba, mbona umeniacha?
And the Father whom he is crying unto is the one who gave him, who surrendered him to pass through to what he is passing through.
Na baba ambaye anamlilia ni yeye ndiye alimpeana, ambaye alimtoa kupitia kile ambacho anakipitia.
Is the very Father that he is calling upon, crying to, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Ndio huyo huyo tena baba ambaye anamuita tena akimlilia, Baba, Baba, mbona umeniacha?
Baba, Baba, mbona waniacha?
Baba, Baba.
Unataka kuniambia baba alifanya nini? Alihuzunika? Alilia? He was celebrating. God was celebrating.
Mungu alikuwa anasherehekea.
Amen.
Amen.
God was celebrating.
Mungu alikuwa anasherehekea.
And God began his celebration on the mountain of Golgotha,
Na Mungu alianza sherehe yake katika mlima wa Golgotha, mahali ambapo Yesu aliomba mpaka jasho kama hii yangu ilianguka, ilidondoka kama damu, ilibadilika ikawa kama damu.
where Jesus prayed until the sweat, and like this man, drop blood, became like blood. Hallelujah. That is where Jesus began to cry to his Father.
Haleluya. Hapo ndipo Yesu alipoanzia kumlilia baba yake, na hapo ndipo baba yake naye alianzia kusherekea
And that is where his Father began to celebrate about all Jesus, about the pains that Jesus was passing through.
kuhusu machungu ambayo Yesu alikuwa anapitia, kwa sababu Mungu alijua kupitia kwa machungu,
Because God knew through the pains, the one that I loved,
dunia ninayoipenda, yule nimpendaye, ambaye ninampenda anakombolewa.
the one that I loved, be delivered. Through your pain, through your cry, through your trouble, through your cross, through your name.
Kupitia kwa machungu yako, kupitia kwa kilio chako, kupitia kwa shida yako, kupitia kwa msalaba, kupitia kwa kudungwa msumari.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Whom I love, whom I love.
Yule ninampenda, yeye nayempenda, amen.
Amen. Margaret I love should be delivered.
Ambaye tunayempenda atakombolewa.
Titus that I love, through your cry, Titus that I love may be delivered.
Titus nayempenda, kupitia kwa kilio chako, Titus nayempenda atakombolewa.
Through your pain, Beauty that I love may be delivered.
Kupitia kwa machungu yako, Beatrice nayempenda atakombolewa.
Through whatever pain, with your crying, the church of Grace Harvesters, the mountain of Grace Harvesters that I love, should not pass through pain, should not pass through poverty, should not pass through sickness, should not pass through death, premature death, and struggling, should not pass through all that.
Kupitia machungu yako yote na kilio chako, kanisa la Grace Harvesters, katika mlima wa Grace Harvesters ambayo ninaipenda, isipitie katika machungu, isipitie katika umaskini, isipitie katika magonjwa, isipitie katika kifo, kifo cha mapema na kung'ang'ana, isipitie katika hayo majanga, kupitia hayo yote.
Hallelujah. That is why when Jesus cried, Biblia inasema kwamba na Mungu naye anacheka.
Haleluya! Ndio sababu Yesu alipolia,
That is, I think, in the book of Psalms.
kitabu cha Zaburi, haleluya, Yesu akilia, Mungu naye anamaanisha anacheka sana mbinguni, anacheka, anafurahi.
Hallelujah. When Jesus cried, God is busy laughing in heaven. He's laughing. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
That cry of Jesus,
Hicho kilio cha Yesu
hallelujah, should be making you to laugh.
inastahili kufanya ucheke.
Unajua, even now as I am thinking the pain that Jesus passed through,
Hata sasa ninapofikiria machungu ambayo Yesu alipitia,
niko karibu kuanza, wengine wanaanza kulia hapa. Akadungwa tu mkuki hiyo yote. Wakamchapa hivi hivi viboko yote kwa 39. Wakamdunga msumari, alafu anaona analeta msumari inchi 6, wanaweka nyundo. Pa! Hapa kuna watu karibu waanze kulia. Hapana. He cried so that you may celebrate.
alilia ili wewe ukasherekee, alilia ili wewe usonge.
He cried so that you may move. Hallelujah. The 39 strokes
Haleluya! Kwa viboko 39
should have moved you from the outer court to the holy place.
ilistahili iwe imekusongeza katika sehemu, kutoka sehemu ya nje mpaka patakatifu.
The spear should be carried you from the holy place into the Holy of Holies.
Ile mkuki inastahili kubeba kutoka patakatifu mpaka patakatifu patakatifu, kutoka katika mlango wa patakatifu,
In fact, from the door of the holy place. As he looked up, he looked above, and he cried, "Eloi, Eloi, lama sabachthani."
akiangalia juu na analia tena, Baba, Baba, mbona umeniacha?
And he breathed the last breath.
Na akapumua pumzi ya mwisho.
That was a sacrifice.
Hiyo ilikuwa dhabihu.
Should carry you and throw you into the Holy of Holies.
Inastahili kubeba na kuingiza patakatifu patakatifu, na uanze kuhubiri Injili kwa nguvu za upako na mamlaka ya Mungu.
And begin preaching the gospel with the power of anointing, with the authority of God. Hallelujah.
Haleluya!
I say hallelujah.
Ninasema haleluya, ninasema haleluya.
I say hallelujah. In that it is a sacrifice.
Hiyo ni dhabihu, hiyo ni dhabihu.
It is a sacrifice. Without a sacrifice, you cannot reach this place.
Bila dhabihu hauwezi fika mahali hapa, hauwezi.
You cannot. Now look,
Sikiliza,
where we read,
mahali ambapo tulisoma,
where we read.
mahali ambapo tulisoma, haleluya,
Hallelujah. Where we are. John chapter number 16, 3:16.
kitabu cha Yohana 3:16.
He loved the world than loving Jesus.
Alipenda ulimwengu kuliko kumpenda Yesu.
For God so loved the world that he gave, yeah, that he gave his only son,
Maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie
that whoever believes in him should not perish but have eternal
Asipotee bali awe na uzima wa milele.
That area, Luke chapter number 9, verse number 23.
Luka 9:23.
There we go.
Hapo tulipo.
9:20, 9:23.
Luka 9:23.
Read it well. If you are there, I believe it is in the every Bible.
Biblia inasema hivi: akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Amen.
Amen.
Repeat it.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Amen.
Amen.
He said, and he said to all, if anyone will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Hallelujah.
Hallelujah.
Those are the words of Jesus.
Haya ni maneno ya Mfalme Yesu.
When we talk about the cross,
Tunapozungumzia kuhusu msalaba,
cross is a symbolic of sacrifice.
msalaba ni ishara ya dhabihu.
Cross is a symbolic of pain.
Msalaba ni ishara ya machungu.
And the cross is a symbolic of death.
Na pia msalaba ni ishara ya kifo.
Now, if someone has died,
Mtu akifa
he's above the cross.
ako juu ya msalaba.
He don't know all about the cross.
Hajui chochote kuhusu msalaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
The cross is about them that are still alive.
Msalaba ni kwa wale walio hai bado.
But for them who are dead, hallelujah, they don't know all about the cross.
Lakini wale ambao wamekufa, hallelujah, hawaelewi chochote kuhusu msalaba.
They don't need the cross.
Hawahitaji msalaba.
It does not have any value.
Haina faida yoyote.
That is why when I bury the dead person,
Ndio maana wakati ninazika mtu ambaye amekufa,
I hate those people who run with the cross to put it there.
ninachukia wale ambao wanakimbia na msalaba kuweka pale.
Amen. I'm talking about the cross.
Amen. Ninazungumzia kuhusu msalaba.
And Jesus said, he that wants to follow me
Yesu akasema, yule ambaye anataka kunifuata
must, he said must, take up his cross
lazima abebe, achukue msalaba wake
in order for him or her to follow me.
ili yeye akaweze kunifuata.
Take up your cross and now begin to walking and begin following me.
Beba msalaba wako. Anza sasa kutembea ukinifuata.
Begin following me.
Anza kunifuata.
And the cross is so heavy.
Na hiyo msalaba ni mzito.
So the cross is so bitter.
Msalaba ni chungu.
We had two people.
Tulikuwa na watu wawili.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is a parable.
Hii ni methali.
We had two people.
Tulikuwa na watu wawili.
And they were told to go into another city.
Na wakaambiwa waende katika mji mwingine.
Now, as they were traveling, in order for them to go, before they could travel,
Kabla hawajasafiri,
they were told to carry their cross.
waliambiwa kubeba msalaba wao.
And they made the crosses.
Na wakatengeneza misalaba.
Every man prepared and made their cross.
Kila mtu akaandaa msalaba wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
A very strong cross.
Msalaba mzuri wa nguvu.
Amen. And the cross is heavy, by the way.
Na msalaba ni mzito hata hivyo.
And they begin walking.
Wakaanza kutembea.
They did not know that there is a very big river across.
Hawakujua kwamba kuna mto mkubwa mbele yao.
Where in order to enter the city,
Ili wakaweza kuingia katika ule mji,
there was a river Nile in between.
kulikuwa na mto wa Nile katikati.
Hallelujah.
Hallelujah.
So these men began the journey.
Hawa watu wakaanza safari.
As they were traveling, they didn't know there is a river.
Walipokuwa wakisafiri, hawakujua kuna mto.
Another man began to chop or to shape the cross.
Mtu mmoja akaanza kuchonga msalaba.
He walked with the cross and began feeling heavy.
Akatembea na msalaba. Akaanza kusikia uzito.
And he spoke to himself that I have a panga.
Na akajizungumzia, Niko na panga
And this cross becoming heavy.
na hii msalaba unakuwa mzito.
What I'm going to do, I'm going to shape it.
Kile naenda kufanya, naenda kuikata, naenda kuichonga.
I am to shape it. Hallelujah. I'm going to shape it in order for it to be at least a little bit light.
Haleluya! Ninaenda kuichonga angalau iwe nyepesi.
He chopped the cross little bit.
Akachonga huo msalaba kidogo, ikawa angalau nyepesi, akaendelea na safari.
It became somehow light. He continued the journey. And another man could persevere with his cross.
Lakini yule mwingine naye alivumilia na msalaba wake, aling'ang'ana na huo uzito, aliendelea nayo.
With that heaviness, he continued that. But this one, he continued to chop.
Lakini huyu
He walks another some distance and he chopped he stopped and chopped the cross.
anatembea kidogo, anasimama na chonga msalaba.
The more he chopped, the more the cross becomes slender and slender and thin,
Vile anavyoendelea kuchonga ndivyo msalaba unaendelea kuwa mkonde mkonde na tena nyepesi,
thin and so light. And the more the cross becomes light, the more it becomes for him also light to walk.
na jinsi inavyoendelea kuwa nyepesi pia inamsaidia kutembea sasa kwa urahisi.
He continued to chop the cross, and the cross becomes light to him.
Anaendelea kuchonga ule msalaba na inaendelea kuwa nyepesi kwake.
He walked very quickly, very, very lightly.
Anatembea kwa uwepesi, kwa haraka.
Reached where the river was.
Alipofika mahali mtoni iwe,
He discovered he needed a ladder to cross or the bridge.
akagundua anahitaji daraja la kuvukia.
But he had nowhere to get the ladder or the bridge.
Hakukuwa na mahali pa kupata hiyo ngazi ya kuvukia.
So he remained stranded at the brink of the river.
Akabaki amezubaa katika mpaka wa mto.
But this one with his cross, he continued striving, striving, struggling, walking with his heavy burden, moving with his heavy cross.
Lakini huyu na msalaba wake aliendelea kung'ang'ana, aking'ang'ana na kung'ang'ana, akitembea na mzigo wake mzito, akitembea na mzigo wake mzito.
Sometimes he falls down and he wakes up with his burden of the cross, with that heaviness, with that sweat, with that pain, moving with the cross until he reached where this man was.
Wakati mwingine anaanguka chini, anainuka tena na msalaba wake juu na msalaba wake na huo uzito wote na hiyo kunjasho na hiyo uchungu, anasonga na msalaba mpaka alipofika mahali huyu mtu alikuwa.
He found this man stranded with his thin cross.
Alipata ule mtu ameshindwa na msalaba wake mwembamba.
Now this man, I think the Spirit spoke to him.
Roho wa Mungu akamzungumzia,
If you lay this cross of yours across the river,
ukilalisha msalaba huu kwa katikati ya bahari,
to touch the end of the river and the end of the bank to the bank,
iguza upande wa mwisho wa mto na mwanzo wa mto, itakusaidia kuvuka mto kwa wepesi.
it will help you to cross the river quickly. So the man did it and he crossed the river.
Kwa hivyo huyu mtu akafanya vile na akavuka mto,
After he has crossed the river, he continued the journey unto the city.
akaendelea na safari na mpaka kwa mji.
But this another man was stranded here, and there that was the end of the journey.
Na huyu naye mwingine alibaki pale, ndio ilikuwa mwisho wa safari.
So the man who persevered the cross received the reward, the crown.
Kwa hivyo yule mtu aliyeng'ang'ana na huo msalaba alipokea taji, zawadi.
Hallelujah. Hallelujah. He persevered with the pains, with the pains, with the heaviness, but at long last.
Alivumilia na machungu na uzito, lakini mwishowe, haleluya, alipata taji.
Hallelujah. The crown. Hallelujah.
Haleluya.
Ask your neighbor, neighbor,
Niulizie jirani yako, jirani,
how strong is your cross?
msalaba wako ni wa nguvu kiwango gani?
How strong is your cross? Hallelujah. Are you chopping yours with the worldly things?
Je, unachonga yako na vitu vya dunia hii?
Are you chopping your cross with the Jesus said, do not be anxious.
Yesu akasema kwamba msisumbukie, haleluya, msisumbukie mambo ya dunia hii.
Hallelujah. With the things of the earth. Those things of the earth will make you to chop your what?
Hivi vitu vya dunia vitakufanya uchonge msalaba wako, itafanya uchonge msalaba wako, itafanya uchonge msalaba wako.
Your cross. It will make you to chop your cross. And the more you chop your cross, the more you will not enter the kingdom of God.
Na vile unavyoendelea kuchonga msalaba wako ndivyo hautaingia katika ufalme wa mbinguni.
There it is. You keep quiet, you say amen, point taken.
Hivyo ndivyo ilivyo. Useme ndio, useme amen, usiseme, Jambo limechukuliwa.
Amen.
Amen.
So the cross, when we talk about the cross, we are talking about the pain.
Kwa hivyo tunapozungumzia msalaba tunazungumzia kuhusu uchungu.
Whatever Jesus passed through was the cross.
Kila kitu ambacho Yesu alipitia ilikuwa ni msalaba.
The nail Jesus passed through was the cross.
Ile msumari ambayo Yesu alipigwa ilikuwa msumari.
The stripes Jesus passed through was the cross.
Viboko Yesu alipokea ilikuwa msalaba.
That crown that Jesus passed through was the cross.
Hiyo mataji ya miiba ambayo alivikwa ilikuwa ni msalaba.
And that tree that he was hanged on was the cross.
Na pia mti huo ambao alitundikwa juu yake ulikuwa ni msalaba.
The grave that he was buried in was the cross.
Kaburi alimozikwa ndani ni msalaba.
Hallelujah. But the new message, the good news is this.
Haleluya. Lakini habari njema ni hii.
All that he passed through.
Yale yote aliyopitia.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the stone as huge as it was,
Hata na mawe, hata kama ulikuwa mkubwa kiwango gani, ilikuwa ni msalaba.
it was the cross. But to Jesus it became nothing.
Lakini kwa Yesu haikuonekana chochote.
Because the Bible says, in the third day, hallelujah, in the third day, Jesus fought the battle,
Maana Biblia inasema siku ya tatu, haleluya, siku ya tatu Yesu alipiga vita,
broke the nails, destroyed the ground,
akavunja, akaharibu hiyo miiba ya kichwa,
rolled the stone away.
akabingirisha jiwe kando.
Hallelujah. And he rose with the glory and power.
Haleluya. Na akafufuka kwa utukufu na nguvu, na akatangaza ushindi, na akasema,
And he declared victory. And he said, now you who are dead, raise up.
sasa wewe uliyekufa inuka sasa.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
Somebody say, I hear you. I'm now talking about the sacrifice that is speak.
Sasa nazungumzia dhabihu ambayo hunena.
The sacrifice that is speak.
Dhabihu ambayo hunena.
Hallelujah.
Haleluya.
The sacrifice that does what? Speak.
Dhabihu ambayo hunena.
Amen.
Amen.
The sacrifice, I talked to you last Sunday about the sacrifice at the door.
Juzi nilizungumzia Jumapili dhabihu katika malango.
The sacrifice at the gate.
Dhabihu katika malango.
Without the sacrifice of the gate, you cannot enter the Holy of Holies.
Bila dhabihu katika malango huwezi ingia patakatifu pa patakatifu.
And I brought you where the high priest could enter. How I brought you to the picture
Na nikawaelezea ile picha
that permits a high priest to enter into the Holy of Holies.
ambayo inamruhusu kuhani kuingia katika patakatifu pa patakatifu.
I don't have time to explain that.
Sina muda wa kueleza hiyo tena.
Now look here, where we read.
Angalia sasa hapa mahali ambapo tulisoma, Biblia inasema hivi, ndivyo Biblia inasema.
The Bible says, you know what the Bible says? After these things, God tested Abraham and said to him, that is verse number 1, chapter number 22.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
After these things, God tested Abraham and said to him,
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Abraham, and he said, here I am.
Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
He said, take your son, your only son, Isaac,
Akasema mchukue mwanao, mwanao pekee Isaka,
whom you love, and go to the land of Moriah,
ambao unampenda, na uende katika nchi ya Moria,
and offer him over and offer him there as a burnt offering
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu,
on one of the mountains of which I shall tell you.
juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the Bible.
Hiyo ndiyo Biblia.
That is now we are talking about the sacrifice that is speak.
Tunazungumzia kuhusu dhabihu inayonena.
Now let's skip some verses because of time.
Wacha tuache maandiko mengine kwa sababu ya muda.
And jump to verse number 6 and 7.
Wacha turuke katika 6 na 7.
And Abraham took the wood of the burnt offering
Ibrahimu akazitua kuni za hiyo sadaka,
and laid it on Isaac his son.
akamtwika Isaka mwanawe.
And he took In his hand, and he took in his hand the fire and the knife.
Akatoa moto na kisu mkononi mwake.
So they went both of them together.
Wakaenda wote wawili kwa pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, kanisa la Mungu.
Nisikilize kanisa la Mungu.
This is a man who has been told by God.
Huyu ni mtu ambaye ameambiwa na Mungu.
Amen.
Amen.
Take eyes, Abraham, Abraham.
Abrahamu akauchukue.
Now take your only son, Isaac.
Sasa chukua mwanao wa pekee Isaka.
Go and give him over him as a burnt offering
Nenda ukamtoe kama sadaka ya kuteketezwa
for me on the mountain
kwangu mimi kule mlimani
called Moriah, where I will, on one of the mountains that I will show you.
inaitwa Moria, mojawapo wa milima nitakao kuonyesha.
And this man called Abraham said, yes.
Abrahamu akasema ndio.
And he took Isaac.
Akamchukua Isaka.
And the Bible says, verse number 6, where we have read, Abraham took firewood.
Biblia inasema mstari wa 6, mahali tumesoma, Abrahamu akachukua kuni.
After taking the firewood, the bundle of the firewood,
Baada ya kuchukua kuni, kuni
he placed onto the head of Isaac.
akaweka katika kichwa cha Isaka.
He took the sword and the fire in his hand.
Akachukua upanga na moto mikononi mwake, akamwambia Isaka, sasa twende.
Now he told Isaac, now let's go. Isaac did not know where he was being taken.
Isaka hakujua anapelekwa wapi.
Now they are going on the way.
Sasa wanaenda njiani.
Abraham knew where they were going.
Ibrahimu alijua mahali wanakwenda.
And Abraham knew what he was going to do.
Abrahamu alijua kile anaenda kutenda.
And Abraham knew that he had a sacrifice.
Ibrahimu alijua ana dhabihu, na dhabihu aliyonayo ni mwana ambaye anaitwa Isaka, mwana wa pekee kama Yesu.
And the sacrifice he has is a son called Isaac, the only son like Jesus. Hallelujah. And as they were going on their traveling, reaching on the way, after they have lifted their eyes, and Abraham has seen the Moriah mountain.
Haleluya. Walipokuwa wakienda katika safari yao, walipofika njiani, baada ya kuinua macho yao, na Ibrahimu akaona mlima wa Moria.
The Bible says, Isaac called unto his father, Father, I see the firewood.
Biblia inasema Isaka akamwita babake, Baba, ninaona kuni.
Father, I see the knife.
Baba, ninaona kisu.
Father, I see the fire.
Baba, ninaona moto.
That is Isaac.
Huyu ni Isaka.
Verse that I'm quoting verse number 7, where we read, and that is our key verse that I said we shall talk about it, about the sacrifice that speak.
Ninanakili mstari wa 7 mahali ambapo tumesoma, na ndio msingi wetu ambao nilisema kwamba tutaizungumzia kuhusu dhabihu ambayo inanena hapa sasa.
Now here, Isaac is a sacrifice.
Isaka ni dhabihu.
After Isaac has said, called out to his father, and he asked and inquired from the father, Father, I see the firewood.
Baada ya Isaka kusema, akamuita baba yake, akaulizia baba yake, Baba, ninaona kuni.
Father, I see you carry the knife.
Baba, ninaona umebeba kisu.
Father, I see you carry the fire.
Baba, ninaona umebeba moto.
But now, where is the sacrifice?
Lakini sasa dhabihu iko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
And Abraham said, God will provide.
Ibrahimu akamwambia Mungu atapeana.
Verse number 8.
Mstari wa 8.
Don't worry.
Usijali,
God will provide.
Mungu atapeana.
Hallelujah.
Haleluya.
As they continue, if you were Abraham,
Kama ungelikuwa Ibrahimu,
what will you have done?
ungefanya nini?
You are taking your son to slaughter,
Unapeleka mtoto wako kwenda kumchinja,
not to give him as a scapegoat.
si kumpeana kama kondoo
Wa kuachilia in the wilderness.
wa kuachiliwa, wa kuachilia jangwani.
You are not taking your son as a scapegoat.
Haumchukui, haumtoi mwanao, upeleki mwanao kama kondoo wa kuachiliwa jangwani.
You are taking your son as what?
A burnt sacrifice.
You are not taking your son as a burnt sacrifice or a sin sacrifice.
Haumtoi mwanao kama dhabihu ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because a scapegoat is a goat that collectively takes the sins of the entire congregation.
Kwa sababu huyo kondoo wa kuachiliwa ni yule ambaye anatoa dhambi kwa ajili ya makutano.
After they have laid the hand upon It, they give it to an elder and go with it in the wilderness.
Baada ya kuweka mikono yao kwao, wanaiachilia na inaenda kule msituni, wanaiwacha pale.
Leave it there. But a goat of a sin of a burnt sacrifice is given by a high priest and it is slaughtered.
Lakini yule kondoo wa kutolewa kama dhabihu ya dhambi anapelekwa katika madhabahu na anachinjwa na kuteketezwa na dhabihu na kuhani.
Now, here, Isaac is given as a burnt sacrifice to be slaughtered.
Hapa Isaka anapeanwa kama dhabihu ya kuchinjwa, ya kuteketezwa.
I'm talking about a sacrifice that speaks.
Ninazungumzia kuhusu dhabihu ambayo inanena.
And I'm talking about a sacrifice that releases power and anointing.
Nami nazungumzia dhabihu ambayo inaachilia nguvu na upako.
Now here, as they are continue going, the son is asking the father, who knows that you are a sacrifice?
Sasa hapa wanapoendelea na kuenda, mwana anamuuliza baba, na unajua kwamba wewe ni dhabihu?
You are asking me that question, you are a sacrifice.
Unajua hivyo na unaniuliza na wewe ndio dhabihu, ninaenda kukuchinja wewe.
I'm going to slaughter you. Even though he did not tell the son, but in him, he said in him, you are the sacrifice.
Hata kama hakumwambia mwanawe, lakini ndani mwake alijiambia mwenyewe, wewe ndiwe dhabihu.
They continue going.
Wakaendelea na safari.
After they have reached on the Mount Moriah, the Bible says, Abraham took the firewood, put it down, took the knife, put it there, fire, put it there, and he raised the altar,
Walipofika katika mlima wa Moria, Biblia inasema Abrahamu akachukua kuni akaweka chini, akachukua kisu akaweka pale, moto akaweka pale, akainua madhabahu, akachukua majiwe tatu,
took the three stones. I believe maybe he gathered 12 stones.
na mimi hata alikusanya mawe 12, akaandaa madhabahu.
He prepared the altar. After he has prepared the altar, he came to the fire.
Baada ya kuandaa madhabahu, akakuja kwa moto, akachukua kuni
He took the firewood. He laid upon the altar.
akaweka juu ya madhabahu.
After he had laid the firewood upon the altar, the son is there standing.
Baada ya kuweka katika madhabahu, mwana amesimama tu, dhabihu ambayo inanena iko pale imesimama, na baba anaandaa madhabahu.
The sacrifice that speaks is there standing. How the father is preparing the altar. He does not know if he is the sacrifice that is going to be slaughtered.
Hajui kama yeye ndio dhabihu ambaye anaenda kuchinjwa.
Now the Bible says, after Abraham has done prepared the altar, he caught up the son.
Biblia inasema baada ya Abrahamu kuandaa madhabahu, akachukua mwanae, haleluya, akamwangusha chini,
Hallelujah. Throwing him down. Stepped on him.
akamkanyaga, akamfunga na kamba, akambeba juu, rusha juu ya kuni.
He bound him with the ropes. Carried him. Thrown upon the firewood. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He squeezed the son upon the firewood.
Alimfinyilia juu ya kuni mwanaye.
After that, Isaac is looking.
Baada ya pale Isaka,
Now, wakati the father has raised the sword,
baada ya baba kuinua upanga,
now God intervened.
sasa Mungu akaingilia,
He sent immediately the angel.
akatuma malaika haraka, nenda ukataze.
Go and stop him. Hallelujah. Let him not lay the sword on the son.
Haleluya, asiweke panga juu ya mwanaye.
Amen.
Haleluya.
From there, the angel told him, turn back and look in the forest.
Kuanzia pale malaika akamwambia, geuka, angalia msituni, nenda uchukue dhabihu na uichinje.
Go and take the sacrifice and slaughter it. In the spiritual realm, Isaac was slaughtered.
Katika hali ya kiroho, Isaka alichinjwa.
In the spiritual world, Isaac was given as a sacrifice, as a burnt sacrifice.
Katika dunia ya kiroho, Isaka alitolewa kama dhabihu, kama dhabihu ya kuteketezwa alipeanwa.
He was given. Hallelujah. The Bible says, after that, Abraham
Haleluya. Biblia inasema baada ya pale Abrahamu
did not go back to where? Where were they living? Where were they living? Abraham with the wife. Where were they living? Hallelujah. Hallelujah. Sarah lived 23. Sarah lived 127 years. These were the years of life of Sarah. And Sarah died at Kiriath Arba. That is Hebron. They were living in Hebron. That is what I wanted.
walikuwa naishi Hebroni. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
They were living in Hebron, in that land of Canaan.
Walikuwa naishi Hebroni katika nchi ya Kanaani,
And Abraham went
na Abrahamu akaenda
into mourning for Sarah,
katika kumlilia Sarai akaweze kumwomboleza.
to weep for her. And Abraham rose up from Before his death and said to the Hittite, okay, and Abraham went.
Na Ibrahimu akaenda.
Verse number 19. So Abraham returned to his young men, and they arose and went together to Beersheba.
Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba.
Beersheba. Ama Beersheba.
Beersheba. Beersheba.
There is something I want to say there.
Kuna kitu nataka kusema pale.
Before he takes the son as a sacrifice, they were living in Hebron.
Kabla hajachukua mwanaye kama dhabihu, walikuwa wanaishi Hebroni.
His home was in Hebron.
Mji wake ulikuwa ni Hebroni.
He left his wife Sarah in Hebron.
Aliwacha mkewe Sarai kule Hebroni,
But he did not go back to Hebron.
lakini hakuenda Hebroni.
After all this scenario, he went to Beersheba.
Baada ya haya mambo yote akaenda Beersheba.
Why did Abraham not go back to Hebron?
Kwa nini Ibrahimu hakurudi Hebroni?
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe. I want to say how it is bitter.
Ninataka nikuonyeshe vile ilivyo uchungu, vile ilikuwa uchungu,
How it was bitter. And why Abraham did not go back to where?
na kwa nini Ibrahimu hakurudi kule Hebroni.
To Hebron. Why?
Kwa nini?
Amen.
Amen.
Kuja. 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 Watu wanaogopa ukiniita. Sasa Catherine ananiangalia na macho ya banda. Bwana asifiwe.
Amen.
Let's assume this is the mother of this Isaac, this Sarah. Amen.
Sasa tuseme huyu ni Sarai na huyu ni Isaka.
Amen.
Amen.
Abraham njoo. Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaishi wapi? Hebron.
Bro.
Hebron. Na mkuja, mkuja, kuja. Hapa ni Hebron. Na alafu Hebron. The angel of God waenda sokoni. Enda sokoni. The angel of God came when she's not around.
Malaika wa Mungu alikuja kama yeye hayupo.
And the angel communicated to Abraham, not to Abraham and Sarah.
Na malaika hakumzungumzia Abrahamu na Sara, alimzungumzia Abrahamu peke yake.
Angel spoke to Abraham.
Malaika akamwambia Abrahamu,
Now take your son Isaac, whom you love,
chukua mwanao Isaka ambaye unampenda,
offer and go and offer as a burnt offering.
nenda umtoe kama sadaka ya kuteketezwa.
Go. Now Sarah, go back.
Sasa Sara anarudi nyumbani Hebron.
Hebron. Hallelujah.
Haleluya.
And after they have gone, she don't know where they have gone.
Baada ya kwenda, hawajui mahali wamekwenda.
Now after they have gone, he anaanza kusikia he went to give a sacrifice, Isaac as a burnt sacrifice. But she don't know where they have gone.
Lakini hajui mahali wamekwenda.
Kama angelijua angewapata, angewatafuta, aende achukue kaka kajamaa karudi, wacha mchezo wako hiyo. Wewe wacha mchezo wako, wacha kutana na mtoto wangu. Angeenda. Bwana tusaidie sana.
Amen.
But because she did not know where they have gone,
Kwa sababu hakujua mahali wamekwenda,
and also he did not tell her, and he did not want her to know.
na pia yeye hakumwambia na hakutaka yule ajue.
So they went to where? They went to Moriah.
Wakaenda sasa Moraya, wakaenda Moraya.
Moriah. They went to Moriah. There he did all he did to Isaac.
Hapo akafanya kila kitu ambacho angemfanyia Isaka.
Na katika moyo wake anajua, na huko nikirudi huko bila Isaac kutakuwaje? Hiyo boma itakalika kweli? Hiyo boma haitakalika. Na sasa ameshughulika na Isaac, ameshughulika na Isaac mpaka Mungu amemwambia kwamba hapana, usimuue mtoto wako. Amekawacha. Anaenda anakanyanyua kaa chini pia. Hata lala chini. Lala hapo hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakafungua, baada ya kukafungua anakainua. Anakuja na akapana. Nirudi Hebroni nifanye nini? Huko kuna waka moto. Sitaenda huko. Naenda wapi? Beersheba. Kuna uwezekano aka kajamaa kalirudi huku peke yake.
Huyu anaenda Beersheba. Sasa historia kanaambia mama yake what happened. Amen. Katika hiyo hali the mother died. Sarah died when Abraham is where? Beersheba.
Sara akakufa wakati Ibrahimu yuko Beersheba.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
After Abraham has heard that his wife has died, he rose up to go and do what?
Baada ya Ibrahimu kusikia
Bury her.
akaamuka kwenda kumzika. Sasa yeye
He waited until the wife they did what? Died.
alingoja mpaka bibi yake alipokufa.
Why?
Kwa nini?
He was afraid to confront the wife.
Aliogopa kumwelezea mke wake, kumwambia mke wake.
Alitoroka, alikataa. Hakurudi nyumbani. I'm talking about the sacrifice that is speak.
Ninazungumzia kuhusu dhabihu ambayo inanena.
Without pain, you cannot succeed in the things of God.
Bila machungu hauwezi faulu katika ufalme wa Mungu.
Abraham, you can go back and bury your wife that is alive. You are not dead and will not die.
Amen.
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 Hallelujah. That is what happened.
Amen. Hiyo ndio ilitendeka.
It was a bitter journey.
Ilikuwa ni uchungu, safari ya uchungu.
Bitter journey.
Safari ya uchungu.
A sacrifice that is big.
Ile dhabihu ambayo inanena.
As I am paraphrasing, hallelujah, I am going to build upon this.
Ninapomalizia, haleluya, ninaendelea kujengea hili.
I'm talking about a sacrifice that releases what? The anointing and power.
Ninazungumzia kuhusu dhabihu ambayo inaachilia nguvu na upako.
After Abraham has offered the sacrifice that is big,
Baada ya Ibrahimu kutoa sadaka ambayo inanena,
the life of Abraham turned around.
maisha ya Ibrahimu ikageuka.
That was the beginning of multiplication of Abraham.
Hiyo ilikuwa ni mwanzo wa ongezeko kwa Ibrahimu.
That was the beginning of prosperity to Abraham.
Hiyo ilikuwa mwanzo, chanzo cha ufanisi kwa Ibrahimu.
That was the beginning of transfiguration of this man called Abraham.
Hiyo ilikuwa chanzo cha mageuzi kwa maisha ya Ibrahimu.
What caused that turnaround?
Hiyo ilikuwa ni mageuzi,
A sacrifice that is big.
dhabihu ambayo inanena.
Even though sacrifice of that speak is bitter,
Hata kama dhabihu inayonena ni uchungu,
I say even though sacrifice that speak is bitter,
hata kama dhabihu inayonena ni uchungu, lakini itabadilisha maisha yako igeuke.
that it will change your life, it will change your life, everything turn around.
Itafanya mageuzi katika maisha yako.
I say it will transfigure your life.
Itabadilisha maisha yako.
It will transfigure your steps.
Itageuza hatua zako.
It will transfigure your marriage.
Itageuza ndoa yako.
It will transfigure your family.
Itageuza familia yako.
It will transfigure your everything.
Itageuza kila kitu chako.
It will transfigure your stature.
Itageuza mwonekano wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that sacrifice will have orchestrated everything.
Kwa sababu ya dhabihu itakuwa imemaliza kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about the sacrifice that speak.
Ninazungumzia kuhusu dhabihu inayonena.
The sacrifice that speak, it is a generator.
Dhabihu ambayo inanena ni kama generator, ni kama transformer.
It is a transformer. It has power to produce power, to produce anointing, to change things.
Iko na nguvu ya kuachilia nguvu, ya kuachilia upako, kubadilisha vitu.
It will change your name.
Itabadilisha jina lako, itabadilisha familia yako, itabadilisha huduma wako, itabadilisha kila kitu, itabadilisha kila kitu.
It will change your family. It will change your ministry. It will change everything. It will change everything. I say it will change even your ministry.
Ninasema itabadilisha hata huduma.
Your life will never remain the same.
Maisha yako haitabaki kawaida, hata kama ni uchungu.
Even though it is bitter. It is bitter.
Ndiyo ni uchungu.
Many people are afraid.
Watu wengi wanaogopa, watu wengi hawawezi toa.
Many people cannot give. After speaking sacrifice, many people, they live such a kind of a life because they cannot afford to give, to offer a speaking sacrifice.
Hata ninapozungumzia dhabihu, watu wengi wanaishi maisha kama yale, lakini hawawezi kutoa, kupeana dhabihu inayonena.
Can I explain to you a little bit what kind of a sacrifice that speak look like?
Niwaelezee kidogo vile dhabihu inayonena inafanana.
You see, for example, we are building.
Kwa mfano tunajenga.
And you have 100,000
Na uko na 100,000 katika hazina yako.
in your treasury. Na hapa vile tuko tuna vikundi hivyo. Amen.
Amen.
Those groups, because it is every group has to produce 50,000. And you are there in that group.
Na uko katika hiyo hicho kikundi.
And in your treasury, in your account, you have even 500,000.
Na katika pia hata akaunti yako uko na 500,000.
Even maybe 100,000.
Hata pengine uko na 100,000.
Hallelujah. If you does not have a spirit
Kama hauna roho
that can be able to give a sacrifice that is big,
ambayo inaweza kupeana dhabihu ambayo inanena,
when people gives 5,000,
wakati watu wanatoa 5,000,
you will also give 5,000.
wewe pia utatoa 5,000.
And even you might give 3,000 or 2,000.
Na hata pia unaweza toa 3,000.
And yet in your account you have 100,000.
Na kweli katika akaunti yako uko na 100,000.
It is bitter.
Ni uchungu.
Amen.
Amen.
It is bitter.
Ni uchungu.
You are told if you get 100,000,
Umeambiwa ukipata 100,000,
10,000 is a tithe.
10,000 ni fungu la 10.
It is your tithe.
Hiyo ni 10,000 ni fungu lako la 10.
You look at your situation and you begin thinking about giving 10,000, and yet your situation is fixing you in a corner.
Unaangalia hali zako, unafikiria kupeana 10,000 na hali yako naye inakufinya katika kona.
I say to hell, I will give only 10,000. Let me give 10, let me give 1,000.
10,000 yote, hata nitoe 1,000.
I will have given a tithe.
Si hata hivyo nimetoa, si nimetoa fungu la 10.
You don't have a spirit of giving a sacrifice that is big.
Hauna roho wa kutoa dhabihu ambayo hunena.
And I tell you, your life will never change.
Na ninakuambia maisha yako haitawahi badilika.
You will remain the way you are.
Utabaki jinsi ulivyo.
You will remain a dwarf.
Utabaki kuwa mtu wa kuzubaa.
You will remain struggling.
Utabaki uking'ang'ana.
Because you are not a person that can come out of the comfort zone.
Kwa sababu wewe si mtu ambaye unaweza toka katika mahala pako pa starehe.
And you are not, and because you are not a risk taker.
Kwa sababu wewe si mtu ambaye anahatarisha.
Abraham was a risk taker.
Lazima uwe mtu wa kuhatarisha.
Abraham was a risk taker.
Abrahamu alikuwa mtu wa kuhatarisha.
In that scenario of a risk taking, is where your miracle comes from.
Katika hiyo hali ya kuhatarisha, hapo ndipo kuna muujiza wako.
Is where your signs and wonders come from.
Hapo ndipo miujiza wako na maajabu ipo.
Is where your healing will come.
Hapo ndipo uponyaji wako upo.
It's where your doors will be open.
Hapo ndipo milango yako itafunguka.
It's where your breakthrough will come from.
Hapo ndipo upenyo utatokea.
It's where your heavens will be open, will hear you.
Hapo ndipo mbingu yako itafunguka na kukusikia.
That is the time you will command things and things will obey you.
Hapo ndipo utakapoamua kuamrisha vitu na vitu vitakutii.
Hallelujah. Because now the sacrifice will be speaking.
Hallelujah. Kwa sababu sasa dhabihu itanena.
You speak things and the sacrifice back it.
Unanena vitu na dhabihu inaitia moyo nguvu.
You speak blessing and the sacrifice back it.
Unatangaza baraka nayo dhabihu inaichochea.
You speak what you want and the sacrifice back it. Command it.
Unanena kile kitu unasema na dhabihu inaichochea.
And if you speak with the empty hand, then the thing will begin mocking you.
Na ukinena mikono mitupu vitu vitaanza kukuchekelea.
That is why I told you, this is the gate to the Holy of Holies.
Ndio sababu niliwaambia haya ni mlango wa kuingia patakatifu patakatifu.
And you cannot enter the Holy of Holies without a sacrifice.
Hauwezi kuingia patakatifu pa patakatifu bila dhabihu.
This gate will mock you.
Hii mlango huu utakuchekelea, itakuchekelea
Will mock you, this gate. Until you carry up the sacrifice.
mpaka utakapobeba dhabihu.
That sacrifice will command the gate to be open.
Hiyo dhabihu itaamrisha malango kuvunjika.
Somebody say, I hear you. The sacrifice that is speak.
Dhabihu ambayo inanena.
Isaac is a symbolic of the sacrifice that is speak.
Isaka ni ishara ya dhabihu inayonena.
Brought the life of this man called Abraham. It was turned round.
Alifanya maisha ya Abrahamu ikawa mageuzi, ikageuka.
Jina lilibadilika kifamilia.
The name change.
Mungu akaanza kuzungumza mambo makubwa makubwa, akaanza kusema kwa sababu you did not withhold with your son.
Kwa sababu haukumkatalia mwanao.
Hallelujah. I believe I should read that one.
Hallelujah. Naamini lazima nisome hii kweli.
As we are now Finish from that point.
Tunapomalizia kwa jambo hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number, that is verse number 12.
Mstari wa 12 akasema,
He said, do not lay your hand on the boy or do anything to him. For now I know that you fear God.
usimnyoshee kijana mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Seeing you have not withheld your son,
Iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee
your only son, from me.
kutoka kwangu.
Verse number 13. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him. Okay, let's forget about that. Verse number 16.
16.
Verse number 16. Number 3. And the angel of the Lord called to Abraham a second time
15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu kwa mara ya pili kutoka mbinguni akasema,
from heaven and said, by myself I have sworn,
nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, asema Bwana,
declared the Lord, because you have done this and have not withheld your son,
kwa kuwa umetenda neno hili hukumkatalia mwanao,
I will surely bless you. Verse number 17.
kweli nitakubariki
And I will surely multiply your offspring
nami nitazidisha uzao wako
as stars of the heavens and as the sands of that as the stars of heaven and as the sand that is on the shore.
kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani,
And your offspring shall possess the gates of their enemy.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
And in your offspring shall all the nations of the earth be blessed, because you have obeyed my voice.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu.
Those sweet words comes after the sacrifice that speak.
Maneno hayo matamu yanakuja baada ya dhabihu inayonena.
After the sacrifice that speak.
Baada ya dhabihu inayonena.
And then now God begins to provoke the words.
Hapo sasa Mungu anaanza kuachilia maneno.
To provoke the sweet words and powerful words.
Anaachilia maneno matamu na ya nguvu.
He started out to declare and he said, and because you did not withhold your son, I swear from today, God swear, the speaking sacrifice command God to swear, and because you have not withheld your loved son, from today I swear, your name has changed, and your offspring, your sons, will possess the gate of the enemy, the gate of your enemy, and your offspring will be as many as the stars of the heavens and the sands of the shore, and your sons.
Anaanza kutangaza na anasema, na kwa sababu hukunizuilia mwanao, ninaapa kuanzia leo. Mungu aliapa. Neno dhabihu inayonena ilifanya Mungu kuapa, na kwa sababu haujamzuilia mwanao wa pekee, kuanzia leo naapa jina lako limebadilika na uzao wako, wanao watarithi malango ya maadui, malango ya maadui, na uzao wako watakuwa wengi kama nyota wa mbinguni na kama mchanga wa pwani, na wanao.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. With you from your own, with your sons, with your sons, all nations shall be blessed.
Kwa na wanao, kupitia kwa wanao mataifa yote yatabarikiwa.
How I desire from today.
Ninatangaza kuanzia leo, ninatamani kuanzia leo, vile neno linasema,
How I desire from today. And the Bible says, as he was paraphrasing, and all this I am doing because you decided to obey my voice.
alipokuwa akimalizia, haya yote ninafanya kwa sababu uliamua kuitii sauti yangu.
It is my desire that in the house, in the temple of the living God, of Grace Harvesters of the land of Kemodo, we may be the children like Isaac.
Ni tamanio langu katika nyumba, katika madhabahu ya Mungu ya wavunao kwa neema Kemodo, tukaweze kuwa watoto kama Isaka,
We may Throne and swear that for sure from today I have a servant.
kutoka enzi yake na aape kwamba kwa kweli kuanzia leo niko na mtumishi, niko na mtumishi, niko na mtumishi katika madhabahu ya Wavunao kwa Neema Kemodo, ambao ni mtiifu, ambaye ni mtiifu, ambaye anasikia sauti yangu, chochote namwambia yeye ataifanya, chochote namwamurisha ataifanya.
I have a servant. I have a servant on the altar of Grace Harvesters who is an obedient servant who hears my voice. Whatever I tell him, he will do. Whatever I command him, he will do. Even if I command him to bring his house, he will bring.
Hata nikimwamurisha alete nyumba yake ataileta, kuleta mke wake atamleta, kuleta mang'ombe yake hata shamba lake ataleta, sababu yeye ni mwanangu ambaye ni mwaminifu.
To bring his wife, he will bring. To bring his cattle, his shamba, he will bring. Because he is my faithful servant. That is what I desire.
Ninatamani, ninatamani kila watu tuwe kama Abrahamu, tusikie sauti tukaweze kutii, tukaweze kutii,
How I desire that all of us we may be like Abraham. When we hear the voice, we may obey. We may obey. We may be able to be very careful when the Spirit of God utters the word, when the Spirit of God communicates unto us, we may be able to be quick to hear the voice of the God.
tukaweze kuwa makini wakati Roho wa Mungu akinena neno, Roho wa Mungu akinena nasi tukaweze kuwa wa makini kusikiliza sauti.
The voice, we may take up the voice and begin working upon the voice and begin operating upon the voice, because after you have taken the voice, our life will never remain the same.
Kusikia, baada ya kusikia sauti tukachukue hiyo sauti na tuanze kuifanyia hiyo kazi hiyo sauti, tukaanza kufanya kazi kuhusu hiyo sauti, kwa sababu baada hiyo sauti maisha yetu haitawahi baki kawaida.
Our life will change.
Maisha yetu haitabadilika, biashara zetu zitabadilika, mazingira zetu zitabadilika, familia zetu zitabadilika, huduma zetu zitabadilika, hata zitabadilika, na kuongea kwetu kutabadilika.
Our business will change. Our marriage will change. Our family will change. Our ministry will change. Our culture will change. Our speaking will change. We shall never remain a poor people.
Hatutawahi baki watu maskini.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.